Mambo vipi, inakuwaje? Ukisikia Chizi Mapicha basi ndio mtu mzima hapa mzito tuko naye hapa. Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya mambo ya picha picha. And then kama ushawahi kutembelea Instagram account yake utaona vitu ambavyo vinajieleza tu vyenyewe. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumake sure tunafahamu kuhusiana na kazi zake, uhalisia wa maisha yake ukoje, lakini pia moment ambazo huwa anakutana nazo na wasanii tofauti tofauti, lakini pia kwa nini alijiita Chizi Mapicha. Jina langu naitwa Ampo Ampo, karibu sana tuweze kumalizana na kila issue zote ambazo ulikuwa unajiuliza kwenye comment ziko hapa. Mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa, sijui za kwako.
Mi niko fresh kabisa.
Miwani nini?
Yeah.
Ushua mwingi. Okay, natamani kuanza kwenye jina hapo. Ilikuwaje ukajiita Chizi Mapicha? Kwa nini Chizi and then Mapicha?
Hilo jina kwanza ilikujaga tu ni automatic before nadhani sijaanza kupiga picha. Kwa hiyo nilivyoanza kupiga picha sikuanza kujiita jina hili, nilikuwa natumia majina mengine. Then nikaona yale majina kama hayana utofauti, yani unatumia jina then ukisearch unaona mko wengi.
Okay. Ilikuwa majina gani haya?
Ehe. Ilikuwa ni nadhani ni OG, ilikuwa inaitwa OG Pictures.
OG.
Ndio nilikuwa natumiaga mara ya kwanza. Kwa hiyo nilivyokuwa nikaona si kuna mtu tena Arusha anatumia, kuna mtu sijui mwingine wapi anatumia, then ningekuwa natumia kwa kuna OG mwingine tena sasa hivi, yupo tena OG mwingine. Yeah. Kwa hiyo nikaona nipate kitu cha tofauti ambacho kitakuwa sio kazi kukiintroduce. Mtu akikisikia once hawezi kukisahau. Kwa hiyo ndo nika come up na hilo jina ambao nilikuwa natumiaga zamani Instagram yangu kabla ya kuanza hata kupiga picha. Nikaona hii nikiiweka naona mbona kama vile ina fit.
Yaani iwe tu Chizi kwa sababu unatumia uchizi mwingi kwenye kuandaa kazi.
Actually nilipewaga tu hilo jina.
Na nani?
Watu tu mtaani.
Ndo zile nickname bana, wewe ishi nalo hilo hapo.
Nadhani hata hilo jina la Chizi Mapicha ni watu wengi washapewa sana. So mimi peke yangu. Unakuta labda mtu anapenda kupigwa picha au anapenda kupiga picha, unakuta huyu Chizi Mapicha.
Yeah, hata mimi nakumbuka ishawahi kunitokea.
Unanielewa? Kwa sasa mimi nilipewaga sana hiyo. Kwa hiyo nilivyopewa ikanikaa. Kwa hiyo nilivyokuja kufanya biashara nikaona why not?
Biashara yako ina muda gani tangia umeianza?
Kwa kuianza kabisa from the scratch au kufanikiwa?
Kwa kuanza tu kabisa yani mpaka kuja kufanikiwa, au ilisha kutokea ukafanya ukaacha, baadaye ukafanikiwa kidogo ndo ukaikuza?
Nadhani nimeanza 2016 kitu kama hicho. 2016, yes, ndio kipindi naanza. Sasa katika kuanza unajua kuna hustle, kuna nini, kuna nini, kuna ila at least 2021 mwishoni ndo kidogo.
Ukaanza kujipata
Yes. Kidogo, sio sana, kidogo.
kidogo. Msanii gani alikuwa wa kwanza kukufungulia milango ya kupata wasanii wengine kwenye upigaji picha?
Sasa hapa unajua huwa kuna vitu viwili. Kuna kuanza kumpiga au yani ndo ile kwamba umempiga ime blow up, yani watu wana okay.
Imeboom. Watu wengine wakaipenda.
Kwa kuanza kupiga msanii sasa kuna unajua ku blow up nao kuna mara mbili. Ya kwanza ilikuwaga ni Meja Kunta.
Ulimpiga Meja Kunta?
Yes, kipindi anaanza mziki anatoa nyimbo yake ya Mamu. Nilianza kumfanyia photoshoot ndo zile msanii wa Singeli anakuja amevaa Gucci, amevaa nini, ile pale kama nakumbuka Mamu, kipindi project ya Mamu inatoka. Then baada ya hapo sasa msanii ambao kidogo unajua kwenye ku blow up sasa kuanza kupata at least 200 300 ni Gigi.
Gigy Money.
Kwenye ilikuwa nadhani kwenda kwenye event ya harusi ya Aristotle. Ile siku ambayo alivaa kilemba kama cha rangi ya gold hivi sio na nini, zile picha zile ndo.
Zote ulihusika wewe.
Yes.
Project yenu ilikuwaje kuwaje mpaka ukakutana na Gigy Money kabla ya Meja Kunta, kwa sababu ndo alikuwa anaanza, kwa hiyo inawezekana mchukue tu dogo aende akapige picha pale kwa Gigy ambaye tayari alikuwa ni star. Connection ilianzia wapi?
Gigi nilikuwa nafahamiana naye ni muda mrefu, ni muda mrefu sababu tumekaa wote mtaani, unajua kulasini na nini, lakini sasa ilipokuja kwenye swala la kufanya kazi, unajua mtu imani anakuwa ana mnafahamiana lakini sio kwenye kazi.
Kweli. Sio kwenye kazi.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo mkikutana mnapiga story lakini sio kazi. Anajua unapiga picha lakini bado subiri. Umeelewa? Ile ilikuja kutokea hiyo siku ambayo siku ya kwanza nampiga picha, siku ya kwanza kabisa ni alikuwa mpiga picha anayetakiwa kumpiga picha hakuwepo, alikuwa na emergency.
Kwa ikawa kama Zari bila mentali.
Kwa hiyo ikawa opportunity, yes. Ikawa opportunity, na vizuri zaidi opportunity ikikuta ukiwa umeshajiandaa.
Uliitumia
Ukijiandaa afu ikakukuta inakuwa
the best.
Kwa hiyo pale ndo safari ikaanza ya wewe kukutana na mastaa wengine maarufu na kufanya nao kazi kiurahisi. Ina maana ule mchoro alianza kutengeneza Gigy Money.
Yes.
Kuanza kabisa.
Yes, naweza ukasema hivyo.
Na bado mpo kwenye communication nzuri ya kufanya kazi pamoja.
Of course. Sio kazi tu. Kwa mfano kama leo nilikuwa na appointment naye, ni kitu kingine nje kabisa na kazi.
Nje na kazi.
Yes.
Mimi
Anaweza akawa anataka hata kwenda kumsalimia mama yake, akaniambia ni nakupitia hapo tuenze tukamsalimie mama.
kamsalimie mama.
Haiendani na kazi kabisa.
Kwa hiyo tu ni washikaji, ni familia, ni laini yako, ni mchoro wako.
Kabisa. Kabisa kabisa, unaweza ukaiweka hivyo.
Nje na kuwa Gigy Money, mmekuwa kwenye sehemu moja, mazingira tofauti tofauti. Kuna yule mmoja ambaye unasema natamani siku nije nimpige picha, yani tu ni ndoto yangu mimi kuja kumpiga picha star fulani. Alikuwa ni star gani? Lakini pia ndoto yako imeweza kutimia mpaka muda huu?
Yani ambaye nawishi sijampiga.
Kabla sasa hujajipata kwenye harakati ukasema bwana, huyu mtu natamani siku nije nimpige tu picha ya bure tu, yani badi yani nitimize ndoto yangu kwamba kuna mtu namkubali sana, nimpige tu picha, nifanye naye tu kazi hata kama asiponilipa.
Walikuwa ni wengi. Yani ni wengi sana. Yani ni wengi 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 sana.
Mmoja ambaye ni favorite, naamini kwamba yeye favorite.
Ni wengi. Yani nikisema niseme hapa, yani ni wengi.
Kwa sababu ushapiga wengi, kwa hiyo tunatamani
Ni wengi. Tukisema ni wengi. Elizabeth Michael, Hamisa, mwingine na yani ni wengi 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 sana.
ni wengi.
Irene Uwoya. Though Irene Uwoya nishampiga picha lakini hazijawahi kutoka. Ilikuwa ni project.
Bado zipo. Ilikuwa ni project.
Yani ilikuwa ni project ya kipindi cha TV. Yes, kwa hiyo hazijawahi kutoka.
Hazijawahi kutoka. Unajisikia vibaya?
Mpaka leo. No. Kwa sababu mimi I did my best yani.
Na hela yako ukachukua.
Yes.
Ila picha ndo zijatoka.
Hazijatoka mpaka leo. Inaweza tumepiga ni mwaka gani? Mwaka 2023 sijui mwishoni. Kitu kama ni mwezi wa 9 hivi. Mpaka leo hazijatoka.
Unadhani ametingwa au ndo?
No, yani na yeye na pia maamuzi nadhani sio ya kwake kwa sababu ni project ya watu, kipindi cha TV.
Katika hizo channel zote za mastaa ambao umenitajia, na tamani kufahamu ufanyaji wenu wa kazi ni unakuwa wa project kama ambavyo unasema kwa Irene Uwoya ulivyokuwa, au tu anaweza akaja bana nipige picha niondoke, inakuwaje?
Inategemea muda mwingine kama hivyo ni project ambayo mimi na yeye wote tumeitwa kwa ajili ya kufanya hicho kitu, kwamba watu wenye project yao bana, tuna kipindi chetu tunahitaji picha, mpiga picha ni fulani. Yeye pia ina maana wakaangalia cast ambao wanahitaji, tunamhitaji mtu fulani, wanamhitaji yeye. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tumekutanishwa, lakini kuna photoshoot ambazo mtu anakuja binafsi pia. Mtu anakuja, bwana, mimi nataka tufanye kitu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo yeye una deal naye, yeye anakulipa, yeye na maamuzi ya kutoka hicho kitu anayo yeye. Ila sasa ile ni mimi na yeye wote hatuna maamuzi ya hicho kitu kutoka.
Ndo kama helo kukuta. Sawa. Kitu kingine, kuna video ambayo ilitrend sana. Ilionekana ikiwa yuko Wema Sepetu, kuna dress ilivaa kama ya pink pink hivi, unaikumbuka? Hasa ile video wakati nafikiri pia mimi ndo nilianza kwa okay, mimi mshikaji ni mnoma sana. Sidhani kuna kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza, lakini alikuwa yani yuko so surprised kwamba wow, jamani nini? Ile ilikuwa kitu gani pale? Alikiona mpaka akawa yuko emotion zaidi pale.
Yani inakuwa hivi, mteja anapokuja anakuja na idea yake kwamba mimi nataka picha yangu iwe hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Umeelewa? Then baada hapo mna discuss kwamba kitu gani na kitu gani ambacho kinachohitajika. Umeelewa? Mnaanza labda kwenye dress, mkisha dress inaenda inatengenezwa, ikikamilika inakuja kwenye set, set inatengenezwa inakamilika, ikimaliza baada hapo ndo unakuja sasa mpiga picha. Then mnapoenda kwenye on set kwanza kushoot, kila kitu mnachotaka kifanya kimeshajulikana. Bado sasa we mpiga picha jukumu lako ni kukibadilisha yale mawazo yaende kuwa reality. Umeelewa? Kwa pale sasa ambapo umeyabadilisha mawazo yake kwenda kwenye reality, alafu imepitiliza vile ambavyo alikuwa anatarajia, kwa ndo emotion kama zile ambazo unamuona alikuwa nazo hiyo siku.
Alikuwa anatarajia, yeah. Kwa hiyo wewe ndo unaandaa idea, picha ipigwe wapi, iweje, au unamwandalia pia na msanii, bwana vaa vazi hili kutokana na kitu ambacho mimi ninacho kichwani.
Mara nyingi watu tuna discuss. Sometimes anakuja mteja, unajua kuna wateja wako tofauti tofauti. Kuna mteja anakuja, ye hajui kabisa anataka nini.
Unanielewa? Anaweza akakupa nafasi, bwana mimi nakuachia wewe kila kitu. Ina maana mimi nakuamini wewe utafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi naanza kutafuta idea ya nguo ya seti na kila kitu tunafanya. Kuna mwingine anakuja kila kitu chake anakijua mpaka shoti. Bwana wewe utanipiga shoti ya juu kidogo utafanya hivi, yani kila kitu.
Mambo ya close up tena.
Kwa hiyo kazi yako wewe ni kushika tu kamera. Kuna mteja mwingine yuko hivyo.
Bye.
Kuna wateja ni wapo, yani anakuja kila anachokitaka anakijua yani. Kwa hiyo ni wewe kazi yako ni kushoot na kuedit basi.
Bye. Maelekezo mengi yale.
Lakini uzuri maelekezo huwa hayapo kwenye kazi. Hayapo kwenye kazi, yani maelekezo.
Unaweza ukaedit picha akaja bana, mbona hapo hujaweka kitu fulani, mbona hapa kijakuwa hivi?
Majadiliano huwa yapo before kushoot, yani kuna pre-production. Ina maana watu tunafanya pre-production. Tukishafanya pre-production tunajadiliana nini na nini ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo tukienda pale kila mtu anajua nini anachokifanya.
Hapo mimi nimekuelewa. Star gani ambaye ni msumbufu sana wakati wa kupiga picha?
Msumbufu vipi? Una maana gani?
Yaani wakati wa kupiga picha unaweza ukamwelekeza kitu asikuelewe haraka. Bana kaa hivi, mimi nataka kitu changu kiwe hivi. Mimi ndo naona kitakuwa kizuri, nisikilize. Yeye anakuwa
Yaani usumbufu unamaanisha kwamba ujuaji.
kwenye kazi.
So usumbufu kwamba labda ana haraka au ana nini?
Ujuaji.
Ujuaji. Ujuaji. Ujuaji kuna yupo lakini siwezi kumsema. Labda nitamsema ndugu yangu ambaye naweza nikamsema.
Una mudu.
Ambaye na mudu.
Gigi.
Gigi ni kidogo ni challenge kufanya naye kazi. Yaani akisimama hapo on set anaweza akaingia Snapchat akaona wenzao wako element wana pop champagne. Oh, tupige haraka haraka mimi nataka niwahi. Na ukipiga 1 2 3 4 5 zikitimia tu mara 20 basi utakuwa umeshapata, mimi naondoka.
Anaondoka zake. Haikusumbui?
Mimi namjua kwa sababu ina maana najua. Ndio maana unaona mara nyingi tunafanya kitu tunakuwa tuna chemistry kwa sababu namjua. Yeye ananielewa na mimi namuelewa.
Huyo msanii mwingine ambaye unakuwa sikia ya kumtaja ni wa kike au wa kiume?
Obvious mimi nafanya kazi na wanawake.
Wanawake. Kwa ni wa kike.
Mara nyingi yani wanaume ipo lakini rangi yake ni medium skin tone.
Tueleze hata rangi yake basi. Mimi nadhani nikahisi. Mrefu mfupi?
Kawaida.
Ndugu yangu.
Hamna, siwezi kusema.
Hawezi kusema. Utaharibu ugali.
Yeah.
Sema ni kumjua.
Siku nyingine akiendelea kusumbua tutasema.
Changamoto ambazo unakutana nazo nje na hizo, kwa sababu wapiga picha wengi wanaaminika kwamba hawajatulia kutokana na watu ambao wanakutana nao, hasa kwenye mahusiano, lakini pia aina za picha ambazo unakuta unazipiga. Kuna mtu anataka nusu utupu. Kwako huwa unalidhibiti vipi?
Kulidhibiti, yani kwamba nilidhibiti lisitokee au
Una skip vipi?
kuskip
Mtu kaja anapiga picha za utupu,
anapiga picha za utupu. Mimi nadhani hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Unanielewa? Kwa mfano, nitakutolea mfano, mwanamke akienda reba kujifungua, huwa hajifungui na nguo. Umenielewa? Kwa daktari naye ana mtihani kama ambavyo mpiga picha anao, ila tu unatakiwa uelewe kwamba daktari yupo kazini na mpiga picha yupo kazini.
ndio umeamua kupata kivuli cha kujitetea huko.
Hapana.
Maana sasa unajua inafika mahala mtu anasema mimi siwezi kutoka na mpiga picha. Yaani siwezi, kwa sababu mara nyingi wanakuwa ni wanaume ambao hawajatulia, wana mahusiano mengi mengi. Leo akimpiga picha huyu akaelewana, ama kupitia tu ile muonekano wake akamtamani, wakamalizana, hata kama atamwacha lakini tayari anakuwa kashani cheat mimi. Ushawahi kucheat kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Nadhani kucheat ni tabia ya mtu, haijalishi ni mpiga picha, haijalishi ni nani. Na speaking of hiyo kwamba kusema kwamba kupiga picha wadada wengine sio unakuwa na mahusiano mengi mengi haujatulia. Nadhani pia treatment tunazozipata maybe labda mtu unaweza kuwa naye kwenye mahusiano akawa na insecurities nyingi, akahisi kama unavyohisi wewe, akiona uko na labda wateja wamemzidi uzuri na nini, unanielewa? Afu hivi kweli utakuwa umemwacha salama hivi na vile. Kwa hiyo zile insecurities zinafanya mnakuja mnagombana mna nini, mwisho wa siku mwenyewe unaona mapenzi basi, unanielewa eh? Kwa hiyo ni hivyo, lakini sio kwamba eti wapiga picha hawajatulia. Wapo wapiga picha wana familia, wana watoto, wana nini, wana majumba, wana manini.
Lakini hawatulii.
Wanatulia. Nadhani kutulia wanatulia. Na ukimwona mtu ambaye hajatulia, yani ni tabia yake binafsi. Hata ina maana hata angekuwa konda wa daladala angekuwa hajatulia.
Mama Chanja alizungumza kitu kwamba katika kitu ambacho anakijutia kwenye maisha yake ni kuwa star, kwa sababu Inakuwa inamnyima uhuru wa kufanya mambo yake mengine. Wewe tangia umeweza kukutana na mastaa, naamini kuna kitu kitakuwa kimebadilika, na wengine labda mashikaji unajisikia unaringa na nini, statement kama hizo zipo, kwa sababu unaweza ukachelewa kujibu message kutokana na ubize kazi. Ustaa umekunufaisha kwenye nini, lakini pia umekupunguzia kitu gani wewe pamoja na washikaji zako au familia pia?
Kwa kuongeza, umeongeza vitu vingi sana nadhani. Yaani ni vitu vingi sana, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nikisema kwamba kufahamika hakujanisaidia kitu. Kumenisaidia vitu vingi. Kuna urahisi unaweza ukapata sehemu, unaweza ukaenda ukapewa priority, unaweza ukaongea kitu ukasikilizwa, watu wanakuamini, unaweza hata ukakopa hela wanakuamini.
Yeah. Na usirudishe.
Au kurudisha unarudisha, usiporudisha ina maana siku nyingine hupewi. Ila kwa kupunguza vitu, maybe ndo kama hivyo, labda kwenye mahusiano kweli wapiga, tuzungumzie ustaa au piga picha?
Ustaa.
Ustaa. Kwenye kupunguza vitu hivi umepunguza kitu gani?
Je, kuharibu mahusiano yako?
Labda unapoteza uhalisia, unajua unapoteza uhalisia. Sometimes unaweza ukaenda sehemu ukawa labda una 15,000 mfukoni, umeshuka kwenye gari afu umependeza, una 15,000 tu, afu akakutana na mtu akakuomba hela, yani huwezi kumwambia sina.
Anakujua.
Alafu 15,000 wewe ulikuwa una mahesabu yako mwenyewe.
Hakuelewi. Ndio bajeti yako yani.
Kwa hiyo inabidi uingie tu mfukoni umpe.
Umpe. Ishakukuta.
Mara nyingi sana.
Kwa akikuona tu naomba hela.
Alafu especially mtu hajawahi kuona muda mrefu, yani mara nyingi sana. Na huwezi kukosa kumpa, inabidi umpe.
Lazima kwa wewe ukitoka inabidi ujiandae kuwa na vibunda viwili vitatu.
Sio kweli, mimi sio maisha yangu. Ila sasa sometimes unajua kuna wale watu ambao umepambana nao kwenye maisha, umetoka umekutana naye afu mtu ana shida, unajua yani kwamba mimi hata sijala, una 15,000 lazima utaingia mfukoni utampa 5,000 au 10,000. Lakini kumbuka ile ndio ulikuwa unayo hiyo, ulikuwa umepanga budget kwamba natoka na 15,000 hii, kwamba na uhakika naenda narudi.
Ya kwako hiyo Kweli ustaa umekuwa kazi. Nimetembelea peji yako, nimeona picha nyingi ni za Hamisa Mobetto na familia yake. Ndio mtu ambaye unafanya naye sana kazi. Kama ni yeye, utanipa experience ambayo huwa unakutana nayo, labda Hamisa ni mtu gani kwenye mazingira ya kazi, ulipaji, vitu kama hivyo. Kwa nini anapiga sana picha kwako?
Nadhani anapiga picha kwangu sana, yani kwa hivi karibuni, maana sio muda mrefu, hivi karibuni kwamba tumefanya kazi nyingi, kwa sababu nadhani cha kwanza, nadhani tunaongea lugha moja. Akiniambia moja najua inayofuatia ni mbili. Umenielewa? Cha pili maybe unaweza ukasema tu ananisupport mdogo wake. Yes.
Mikwanja sio shida zako. Mikwanja mingi sana inatoka kwa shemeji au kwa Hamisa mwenyewe?
Yeye mwenyewe direct.
Shemeji hachangii chochote.
No, mimi sasa hapo sijui kwa sababu ashakuja.
Azizi hajawahi kuja hapa, hajawahi kumleta kupiga picha, au ni ile kufanya ulinzi tu?
Sio kupiga picha, Nadhani photoshoot yake ya birthday ile alikuwepo pia.
Msanii mwingine ambaye picha zake ziko nyingi pale, mnafanya naye sana kazi nje na Hamisa?
Msanii wa
Pale nimemwona Elizabeth, nimemwona Malaika.
Eliza tumefanya nyingi. Eliza nadhani tumefanya ni nyingi zaidi, yani ni nyingi. Kwa sababu toka 2022 nadhani. 2022 mpaka
2022 mko naye.
yani mpaka leo, ina maana ni yani, kuna nyingine uzioni, unajua. Unajua sio kile unachokiona kimepostiwa kwamba ndo vitu vyote. Kuna vingine uvioni, ina maana ni vingi sana. Dukani, sijui uambasada wake kote, picha zake binafsi za familia, nini, yani kwa vitu ni vingi.
Sasa Elisa hujawahi kufanya naye kazi?
Sijawahi.
Hautamani kufanya naye kazi?
Nikisema natamani, naweza nikasema labda maybe natamani, lakini nadhani unajua sasa hivi kama vile kuna namna ambavyo unajua malengo huwa pia nayo yanabadilika. Unavyozidi ku grow, nadhani kuna vitu vingine, kuna muda ukiwa huko, kuna muda ukiwa huko kidogo down kidogo, kuna vitu unakuwa unaviwish. Alafu kuna sehemu ukifika unawish vitu vikubwa zaidi, unanielewa? Yaani kwa hiyo nadhani kama sasa hivi sidhani kama unakuwa una wish kumpiga mtu fulani picha.
Ni yeye tu aje.
Yani sidhani, yani sijawahi kufikiria ni kama kwa sasa hivi huwa nawaza kumpiga picha mtu fulani.
Ushavuka hizo level.
Sio kwamba nimevuka hivyo, Lakini kama vile imepungua. Unajua zamani ilikuwa mtu yoyote unawaza mtu yoyote kwamba natamani kweli nimpige picha fulani, natamani nimpige picha fulani, lakini asilimia kubwa ya watu wengi umeshapiga picha, afu kwenye maisha unajua demand huwa zinakuja tofauti tofauti kadri unavyozidi kusogea. Unanielewa? Mfano unaweza ukaanza na pikipiki ukawaza okay, sasa hivi na pikipiki. Zamani ilikuwa kipindi uko mdogo una ndoto ya kuwa na pikipiki. Ukishapata pikipiki unawaza nini? Gari ndogo tu ya kawaida. Ukipata gari ndogo unawaza kubwa, ukipata kubwa unawaza kubwa zaidi, ukipata kubwa zaidi yani haufiki mwisho. Kwa hiyo maisha ndo yako hivyo.
Kwa kumalizia tu, unadhani utofauti wako na wapiga picha wengine uko wapi?
Cha kwanza kabisa nadhani mimi huwa sipendi vitu vya kawaida. Ndio kitu cha kwanza hicho ambapo tofauti wangu na wengine ambapo upo, mimi sipendi vitu vya kawaida. Kitu cha pili nadhani mimi ni mkweli. Mkweli sana yani. Naweza naweza, siwezi siwezi. Tutafanya muda fulani tutafanya, haiwezekani nitakwambia hatutafanya. Picha zako nakupa baada ya siku 4, ni picha zako baada ya siku 4 nakupa. Unatakiwa unilipe kiasi fulani, ni kiasi hicho ambacho nafanya, unatakiwa unilipe ndio unanilipa. Tunafanya, nadhani ni ukweli tu. Ndio kitu ambacho nadhani kinanitofautisha mimi na watu wengi, kwa sababu kuna ule usemi wanasemaga wapiga picha wengi ni waongo sana.
Yeah, na mafundi, fundi cherehani wengi wangu.
Unaelewa? Ndio hivyo, hata wapiga picha wengine unakuta anadaiwa picha mpaka anamblock mteja.
Picha upige leo unazipata baada ya miezi miwili huko.
Yaani unakuta hujampa mtu ule muda kwamba picha zako unazipata baada ya muda fulani. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta mtu anasubiri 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 mpaka anachoka. Lakini kwangu mimi nadhani ni ukweli bwana, unapiga picha baada ya siku 4 unazipata, ndio hivyo. Ila sasa changamoto inakuja mteja mwingine anajua akipiga picha anachukua hapo hapo. Kwa anakuja anapiga, hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani kwako.
Kwa sababu unakuta huko kwa siku labda una photoshoot 5 8, huwezi.
Bei ya mastaa na bei ya watu wa kawaida zinalingana ama zinatofautiana?
Mastaa wanalipa zaidi.
Kuanzia bei gani?
Inategemea sana kitu gani anakitaka. Kama nilivyokuambia awali, kuna kitu kinaitwa pre-production. Anakuja anakuambia, unajua mtu wa kawaida, tuseme labda Mwajuma wa Tandale, yeye anataka picha tu, picha tu aonekane, unanielewa? Kwa picha yake haiwezi cost kwa sababu nguo yake itakuwa bei ni kawaida, sijui nini, atakuja tutakaa kwenye background tutampiga picha. Ila star atakuja atakwambia bwana, nataka photoshoot, na maana kuanzia kwenye nguo anaweza akavaa nguo milioni 3, umeelewa? Akaja kwenye photoshoot akakwambia mimi nataka seti fulani. Mfano seti ya Hamisa ile alivaa dress nyekundu na maputo na nini na kila kitu, ile unakumbuka ile setup peke yake, setup peke yake ilichukua ni kama milioni 1 kama na 300,000. Setup peke yake, setup sio picha.
1,300,000. Ambayo anaigharamia yeye, si ndio?
Yeah, yes. Setup ni juu yake.
Ila idea inatoka kwako.
Yeah, idea tulishauriana. Kwa ile setup peke yake, maputo alokaa juu yale ambayo anakaa juu yanapulizwa na gesi. Unaona yale gesi maalum, nadhani unaijua. Kila puto moja kujaza ni shilingi elfu ngapi? 5,000 sijui. Maputo peke yake ilichukua kama 550,000 karibu 600,000. Maputo peke yake. Unaelewa? Kwa hiyo ukija na maua, si vitu gani walivyovifanya, inafika kama milioni 1,300,000. Hiyo ni setup peke yake. Bado picha. Umeelewa? Bado picha, bado nguo, bado nywele, bado makeup. Kwa hiyo ukijumlisha hivyo vitu vyote, photoshoot za mastaa, unaona kama vile pale ile nguo moja tukavaa, unaweza akikwambia kwamba mimi nimetumia milioni 4, utasema ni muongo.
Mwongo ndio.
Hamna, ni kweli. Ni kweli.
Inakuwa ni milioni 4.
Ila sasa akija mtu wa kawaida, yeye atapiga labda bwana mimi nataka tu picha labda za 200,000 na nguo yake labda kavaa kanunua 70,000, kapiga picha zake za 200,000 kamaliza akatumia 270,000 labda na nywele yake ya 150,000 na nini. Ila though kuna watu wengine ambao sio mastaa na unakuta wanajipenda na wanakuwa inspired nao watu wengine mastaa. Kwa wakishakuwa inspired na anataka kufanya kitu extra. Kwa hicho kitu extra ndo kinachokuja kuongeza gharama. Yes.
Star gani ambaye anatumia gharama nyingi sana kwenye kuandaa vitu, yani mpaka picha kukamilika? Yani anajitoa, yani pesa, yani hata ikimwagika mradi apate kitu kizuri.
Kutumia
Katika wote ambao ushawahi kupiga picha yao.
kitu ambacho anakitaka, yani haijalishi ni shilingi ngapi. Hamisa.
Wengine?
Wengine nao wanafanya, lakini Hamisa ni kwenye level ya juu, yes.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia sitapata muda wa kupiga picha. Kameramani wangu Taka picha iliyonyooka sana, safi.
Picha ya kipindi.
Lokoma TV iko hapa na tumehakikisha stories zote tumekufikishia hapa. Tumejua Mgaigai ni nani kwenye kupiga picha, lakini pia star gani ambaye anatumia gharama nyingi sana kwenye kuhakikisha yeye anadamsha, anatokelezea, yuko kwenye level tofauti tofauti. Jina langu naitwa Ampo Ampo, nyuma ya kamera alikuwa Ramadhani. Thank you so much for your time. Stay tuned with us.